Ya mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, niko na wakina dada hapa, tunapiga nao mastori baada ya kuhitimu kabisa au kumaliza mtihani wao wa mwisho. Je, watafaulu au wakimaliza hapa ndo wanaenda wanaolewa au wanaendeleza shule? Tutawasikia. Dada, majina tena nisikie majina yako.
Ya, mimi naitwa Adija.
Adija. Jina la shuleni walikuwa kutania kwa jina gani?
Ya, mimi niko hapo naitwa Malkia.
Malkia Adija. Ah, vizuri sana. Dada, na wewe?
Kwa majina naitwa Gloria.
Gloria, jina utani shuleni?
GM.
J James.
GM.
Ai, jina Kiingereza hii. Mimi Kiingereza sikifahamu kabisa. Dada, habari?
Nzuri.
Nyeri.
Yeah.
Una furaha furaha sana leo.
Sana tu zaidi ya sana.
Majina?
Naitwa Neema.
Anaitwa Neema Grace. Ndio Grace.
Grace.
Grace ya. Ya. Nianzane na Malkia. Malkia wa Mwanya. Ai, dada huyo ameshanikosha kweli. Ya, Malkia. Hivi nianze kabisa wakati ulivyoingia somo la saba. Si ndio tunasema darasa la saba hadi gisi umefika hapa. Ni kipi ambacho ulikumbana nacho kama vile adhabu shuleni, ukaona ukaumia sana ukatamani niache shule? Ni kipi kabisa pale kuanza ile somo la saba mpaka sasa hivi?
Ya, kiufupi mimi nitaongea tu ambrefe. Ya. Ambrefe mi kitu ambacho nilikuwa nachukia sana mpaka kinanifaa mie, yani kilinifaga mimi niache. Nitasema Kiswahili changu wa Kongo jamani.
Ongea hiyo Kiswahili.
Ikanifaa mie niache shule, yani nikakuwa nawaza niache shule. Ni kile ambacho natoka deja niko toka kunyumba ndo nakia fika kwa masomo. Unakia kuta niko kia mbio, niko kia na trot, nafika pale shuleni alafu naambiwa hivi, sasa zimeenda tumefunga geti utoingie. Kile kitu kilikuwa yani kilikuwa na mind sana, nilikuwa mpaka nafikia mpaka hatua niache shule walai.
Pole sana. Na vipi, ni changamoto, ni faida ipi ambayo uliipata? Ulijifunza, kuna kitu ambacho ulijifunza ukasema eti hii ni kitu ambacho nimenufaika baada ya kusoma hii miaka yote mpaka sasa hivi?
Ya, mimi kifupi tu niseme nimejifunza kitu kizuri sana kwa sababu mwanamke bila kusoma ni kama yani ni kama tu naweza nikasema ni kama ni upumbavu, kwa sababu siku hizi kama mwanamke umesoma sana, hata mambo mengine mambo madogo madogo hawezi akakushinda kivile. So hata mwanaume mwenyewe hawezi akakudharau, anaweza akakuheshimu. Mwenyewe akikuona tu anakuogopa. Hata mwanamke mwenyewe ukikuwa unasoma, yaani unajisikia mwenyewe unajisikia fieri, yaani unajisikia hata ukikuwepo kwa sehemu fulani hivi unajikuta ni wewe tu. So ndio vitu nataka niwapongeze wadada wenzangu ambao wako Masenkieme, Katrieme, wajikaze sana, yani wasome. Mtu akisoma yani alafu sana mwanamke akisoma inaoga nini noma sana, ni vizuri sana. Kwa sababu ukisoma wewe mwanamke inaoga poa sana. Hata mwanaume hawezi akakudharau sana tu.
Ya, mimi nimeoa kwanza msomi. Mimi mke wangu ni msomi. Amesoma na sasa hivi anafanya kazi. Na ni kweli binafsi nisingeoa mwenye akusoma. Ah, hiyo ni ngumu sana. Dada, wewe unasemaje? Safari yako ya shule ilikuwa namna gani? Ugumu gani ulikutana nao katika safari yako ya shule?
Yeah, kiufupi tu ugumu ambao nimepata shuleni ni ile maadhabu. Nafika shuleni waprofa wananipatia maadhabu, hicho kitu kilikuwa kinanichukiza sana. Na kwa jinsi nilikuwa napenda shule, wakinipatia adhabu hivyo natekeleza, napita, nafanya chochote kile ambacho wataniambia. Ndio kiufupi hicho.
Na vipi wakati ulivyokuwa ukipewa adhabu, ulikuwa na wanakuonea au namna gani?
Na walikuwa sahihi. Kwa sababu gani? Mwanafunzi akishafaa fujo lazima apewe nini? Apewe adhabu. Yeah.
Na wewe unawashauria nini wale ambao wakipewa adhabu waona kama wanawaonea kama wanawake zaidi?
Kile nitawashauri wenzangu wanawake, wakiwapa adhabu msiwe mnapuuzia. Kwa sababu shule ni kitu muhimu sana, kinatujenga, kinatufaa kwenye maisha. Yeah.
Na hivi wakati ulianza Monday, lundi, mardi, mercredi na leo jeudi, umeenda kuhitimisha kabisa. Vipi ulionaje mtihani ulikuwa namna gani?
So kiufupi mtihani ulikuwepo fresh, ulipita vizuri. Kwa mapenzi ya Mungu sisi wote tutafaulu, tunasubiria tu matokeo.
Nafikiri mwaka huu utakuwa max kabisa.
Yeah, pamoja na Mungu yote inawezekana, kwa sababu sisi ambao tukipata kwanza tuna mipango ya kwenda shuleni Burundi kusoma. Yeah.
Naongeza kabisa university.
Ndio.
Hongereni sana. Dada Gracia. Mimi naona ushakuwa na bage. Hiyo bage na muhimu hii.
Tena hiyo bagi sehemu umeivaa sehemu sahihi. Tuambie kwanza, tuongelee kwanza hiyo bagi. Vipi, una mchumba?
Yes, naye.
Unaweza kumtaja jina yake?
Yeah.
Watu kumpigia simu sasa hivi akasema ndio huyo Grace ni mchumba wangu.
Yes, anaweza akasema lakini tupo naye hapa kwa hana simu.
Tuko naye hapa, niko hapa nini? Ya, dada Grace. Ni mimi naomba washauri wenzako ambao wako somo la tuseme la tatu na la pili kwa mfumo wa sasa hivi ndio tunaita, si ndio? Hapa kwenye nyewe mmefikia ni somo la nne. Kwa mfumo ambao tuko nao somo la tatu, somo la pili, wewe unawashauri nini kama wewe umeshafika sehemu hii?
Okay, of course mi yani niweze kuwashauri ambao wapo nyuma yetu. Yeah. Ushauri wangu ni kwamba wa focus, wasikate tamaa and wasifikirie fikirie mambo mengine kama wanawake, maana mtu anafikiri kuoa, kuolewa, yani nitakachowashauri wasichanganye. Ya, wafikirie tu jambo, yani waangalie mbele tu ili wafikie hapa tulipo.
Na nimesikia kwamba kuna baadhi ya mabinti fukuzwa kabisa kutokufanya mtihani kwa sababu walikuwa wajawazito. Wewe unasemaje hilo?
Ya, vile yani vilitokea kuna wanafunzi walifukuzwa kutumika mtihani kwa sababu ya ujauzito, lakini sio kwamba hawakutumika, walitumika. Yeah.
Yaani ni kuhamasisha wengine kwamba wasije tena kwa mara nyingine wanakutumika mtihani wakiwa wajawazito. Waachane na masuala ya mapenzi, wasifocus kwa shule.
Ndio.
Na wewe unawaambiaje hao wenzako wanawake?
Maanisha. Ya, mi wenzangu wanawake nawaambia hivi, ninachowaambia yani tuende na kimoja kimoja. Yeah, tumalize kwanza shule, mapenzi baadaye.
Hivi gisi umefanya mtihani wa mwisho unataka ingia kwenye nini sasa?
Mimi university.
Sasa wewe mchumba wako anasemaje? Mlipangana namna gani wewe mchumba wako?
Naye anasoma pia tu, sote bado tunasoma.
Mlienda mpaka university.
Yeah.
Grace ya bibi, niambie basi jina ya mchumba wako nimsikie jina yake basi.
Jina lake anaitwa Lida.
Leader. Ah, sina mimi naweza kuwa leader. Leader ni jina iko common name. Inaweza kuwa jina yako, jina ya huyu, jina ya huyu, leader. Jina yake nisikie. Kama kweli una hakika kama huyo ni wako.
Yes, Lida ni jina lake la nyumbani ila shuleni tunazoea kumuita Kiza.
Kiza. Kiza mahali popote ulipo Kiza. Eh bwana, usituharibie binti yetu. Asome kabisa Kiza, usikie Kiza. Afikie malengo yake kabisa. Kiza, unanisikia Kiza? Leader, we leader we. Yeah. Na hivi ulivyo kuanzia Monday mpaka sasa hivi, ni kipi ambacho uliona kwamba ni kigumu sana kwenye mtihani?
Da. Kuanzia Monday mpaka sasa hivi kitu ambacho nimekiona ni kigumu, kama niseme surveillance yenyewe ilikuwa iko ndio ilikuwa ngumu sana, lakini mtihani ulienda vizuri.
Hivi Malkia, ni swali ipi uliona kwamba ni ngumu ukasikia fukutu baada ya kuisoma unaona majibu hayaji kabisa, ukaanza angalia hata mabati, jibu natoka wapi hapa? Ni swali gani ambalo uliona kwenye mtihani mzima hapo?
Ya, mimi kiufupi naweza nikasema ambrefe tu. Kiingereza jamani. Mimi Kiingereza sijui. Niliona swali za Kiingereza yani zilinikujia zilikuwa yani très très dire vraiment. Kiingereza sielewi na sijawahi kukisoma. Ndio yani niliona mpaka nikajisikia hakukuwepo jasho. Kulikuwepo kabisa, ilikuwepo ni baridi mpaka nikaumwa, alafu nikatoka darasani nikakunywa mpaka na madawa. So
Wewe unafikiri namna gani? Umeshajua kwamba Kiingereza kweli kimenipiga chini, unafanya namna gani ili ufocus ujue Kiingereza na wewe?
ya, kwa gisi mimi ninavyoona na gisi ninavyoendelea kuona, itabidi tu mbele ya kwenda sijui kwenye kwenda university itabidi kwa niende nasoma Kiingereza kwanza.
Asante dada. We ni swali ipi uliona ngumu sana?
So kuanzia siku ya kwanza ya mtihani hadi ya mahali tunapofika leo hivi, Kiingereza leo ilinitupa chini sana. Yeah. Na kitu ambacho mimi napangilia kuhusu Kiingereza mbele ya kwenda university, nataka kwanza nikapite meka hata wiki aiza mwezi mmoja.
Wiki, mwezi ni siku ndogo kwa Kiingereza. Natakiwa Baada ya kusubiria matokeo yatakuja hata miezi mitatu at least. Wewe unasemaje?
Hapana, kwa sababu sisi kitu ambacho tunajua matokeo yanaweza katoka mwezi wa 8 mwishoni aidha mwezi wa 9 mwanzoni. Kwa hiyo kabla ya hizo tarehe, kabla sijafika, naweza nikaenda Meka kwenye nitaishia, afu naenda endeleza kule Burundi ambapo nitaenda. Yeah.
Hongera sana. Dada Gracia, wewe anaambia nini kabisa?
Okay, kuhusu changamoto za shule mpaka leo, yani naweza nikakwambia tu mwanafunzi hawezi kukosa changamoto. Kwanza changamoto zote ambazo tumepitia mpaka hapa nilipofika hivi leo nina furaha sana, yani nimeona ni kawaida sana. Ya, natarajia tu matokeo mazuri.
Dada Gracia kweli ana furaha furaha kweli. Mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, niko na wanafunzi kabisa wa form 4 ambao kweli siku ya leo ndio siku yao ya mwisho wao, ikiwezekana kabisa wanaagana na shule na secondary ili wapambane na university. Na leo kabisa wako kwenye shamra shamra wanafurahi. Ulivyowasikia wote wanasema kwamba wana matumaini ya kupesi na watafocus kwa ajili ya kwenda university. Dada Malkia, neno la mwisho kabisa, unashauri nini wale wote ambao waliacha shule?
Ya. Mimi nazidi kuwashauri wale ambao waliacha shule wazidi kupambana pambana kuhusiana na hizi formation ambazo zinakuwa pembeni pembeni. Kuna formation nyingi huku, unakia kutoka formation ya kuenda kushona, formation za kutengeneza masavon, za kutengeneza nini, bajikaze nabo we bansimaga chacun pour soi et Dieu pour nous, parce que hakuna mtu mwenye anaweza yani unaweza ukajiforce, labda haikukuwepo nani yake bati yake, labda Mungu anampangia, inabidi afocus kwa ile njia yake ambayo Mungu anampangia.
Wewe unafikiria kwamba Mungu alikupangia wewe ufike hapa?
Yaani Mungu sio, ingekuwepo sio Mungu mimi singefika hapa.
Ulikuwa nasi kabisa kwenye harakati hizi za kumaliza mtihani wa siku ya leo. Nikuombe endelee kufuatilia TV yetu Abedi TV, endelea kusubscribe, ku like, comment, lakini pia usikose kushare. Ni kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya jamii yetu, kwa ajili ya ulimwengu mzima. Abedi TV kwa ajili yako. Alamsik.
Abedi TV, jicho la nyumbani.